Yes, movement za mziki wa Bongo Flava zimekuwa ni nyingi sana this time kwa hii wiki iliyoisha mpaka hii wiki sasa tunaingia ni wiki fulani hivi mpya. Ni moja kati ya wiki ambazo of course kwa upande wangu naona ni wiki tata sana kwenye upande wa mziki wa Bongo Flava. Sawa. Wiki iliyopita pia juzi kati hapa tumeona mtandao wa Instagram kwa upande wa +255 hapa Tanzania umesimama kwa sababu ya post nyingi sana za Chris Brown pamoja na dancers wake wawili wakidensi moja kati ya ngoma ya Komasava ya Diamond Platnumz, Kilei, Nkosi pia kule ndani alihusika. Umeona, so Komasava ni moja kati ya ngoma ambao ipo trending kinoma noma Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania watu wengi wamekuwa wakifanya challenge and stuff like that, umeona. So baada ya hapo mtandao ukasimama, and right now tunavyozungumza, mimi nadhani tena mtandao unaweza kuwa umesimama kiupande mwingine, kwa sababu kila mmoja ameendelea kushare hii screenshot ya Diamond Platnumz ambayo pia yeye alipost kupitia Insta story yake kupitia page yake rasmi ambayo ni verified kabisa pale kwenye mtandao wa Instagram. So baada ya kushare hiyo post ikionyesha yeye kuchati au kuchati, I mean kuchati na Jason Derulo kutoka USA kule, I mean Marekani, miaka kadhaa iliyopita. Ni kama vile wengi wamekuja wakaionea, mbona kama Jason Derulo sio kiivo, so msanii ambao pia ni mkubwa kama wao wanavyodhania, umeona. So mpaka ikafika stage baadhi ya watu kwenye media na nini wamejaribu kuongelea kuhusiana na hii issue na kuonesha kabisa Diamond pamoja na Jason Derulo hata chatting zao ni za zamani sana, lakini Diamond amekuja kushare leo. So kama vile Diamond anajishushia hadhi fulani hivyo, unaona. So chatting kama unavyozitazama hapo ni kama Diamond alijaribu kumuomba Jason Derulo kufanya featuring au kuingia kwenye moja kati ya machupa ya Diamond, umeona. Lakini baada ya hapo Jason Derulo akamwambia, "Let's go, send me the files, I will knock it out," kwamba wewe nitumie hilo file afu tuone namna gani tutakuja kutisha kwenye hiyo ngoma, umeona. So baada ya Diamond kushare chat hii au screenshot hii kupitia Insta story ya mtandao wake, I mean kupitia page yake rasmi ya Instagram, akaisindikiza na caption inayo aliyoibariki kwa kusema "God bless you bro," afu akamtag Jason Derulo, umeona, kimoji fulani hivi kama king fulani, umeona. So wengi wamekuja ni kama vile wameonesha hii kitu, Diamond mtu wa kawaida, huyu Jason Derulo mbona mtu wa kawaida, unakuja kuanza kuhangaika nao na vitu kama hivyo. Moja kati ya mchekeshaji lakini pia mwigizaji kutoka Tanzania anaitwa Mr Pimbi, pia kupitia peji yake rasmi ya Instagram ameweza kushare picha ya Diamond, Jason Derulo pamoja na ile screenshot na akaisindikiza na caption inayosema hivi: "Naona kelele nyingi sana mtandaoni jamani, huyu msanii ni zilipendwa sana. Kifupi ni kama mtumba used third class, hana tofauti na kina Dudubaya, Mr Nice, Afande Sele. Sasa ufanye korabo na hawa halafu ututambie kwa kutuonesha chats zenu. Ni wajuze huyu alishafanya korabu na Rayvanny miaka kama 7 iliyopita, tena akiwa kwenye mambo yake hayo, umeona." So akamaliza kwa kusema hivyo. So wengi wamekuja pale, wengine wanasimama na Diamond, wengine wanasimama na Mr Pimbi mwenyewe. Mambo mengi hayaishi sana, umeona. Lakini sio Mr Pimbi tu, lakini pia baadhi ya watu wamekuja wametia comment kuonesha Diamond mbona kama Jason Derulo ni wa kawaida. Kwa upande wako wewe unaona dude likitoka la Diamond Platnumz pamoja na Derulo litakuwa ni dude la aina gani, si ndio? Au litakuwa kwenye mahadhi gani? Ni amapiano, itakuwa ni Bongo Flava, au itakuwa ni mziki ambao Jason Derulo tunamfahamu amekuwa akiwimba, si ndio? So comment yako hapo chini inahusika kwenye comment section hii hapa Kiswahili TV. Naitwa Mr. Kodi 133 Morning Himself Gate Finest. So hakikisha unanifollow kwenye mitandao ya kijamii kama morning himself_TZIG, lakini pia na mitandao mingine yote. Endelea kutufuatilia kama Kiswahili TV online, TikTok, Instagram pamoja na YouTube.